الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu, fursa hii ya pekee kukuhusieni, lakini nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, alhamdulillah, nantaqil min halatin ila halatin ukhra. Tumetoka katika hali moja kuelekea hali nyingine. Tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, hivi sasa tena tumeingia mwezi mtukufu wa Shaaban, na leo hatuna mazungumzo zaidi ya kuelezea fadhila ya mwezi wa Shaaban. Ikumbukwe ya kwamba unaposema Shaaban maana yake ni kueneza kheri, na mwezi wa Shaaban kibarul ulama wameuita balozi wa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Shaaban umekuja kuuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Shaaban utukufu wake ni mwezi ambao upo katikati ya miezi mitukufu. Uko mwezi mtukufu wa Rajab, kisha baada ya hapo unaingia Shaaban, kisha baada ya hapo unaingia mwezi wa Ramadhani ambao nao kwa utukufu wake umepata nafasi ya kusimuliwa au kutajwa ndani ya Qur'an. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rrajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ulishushwa ndani yake Qur'an. Kwa hiyo Shaaban kwa karama zake na utukufu, angalia, umewekwa katikati ya miezi mitukufu. Lakini pia wanachuoni wanasema hivi, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Rajab ni mazra'u. Mwezi wa Rajab ni kilimo cha kuotesha, ni mwezi wa kufukia mbegu. Lakini Shaaban ni mwezi wa kumwagilia maji zile mbegu. Ramadhan ni mwezi wa mavuno. Kama Rajab hujapanda na Shaaban hujamwagilia, Ramadhani utavuna nini? Ndio ukisikia maandalizi ya Ramadhani, basi wanachuoni walikuwa wakijiandaa au waja wema waliokuwa wakijiandaa kabla ya kuingia Ramadhani. Kuanzia hiyo Rajabu yenyewe yalikuwa ni maandalizi ya Ramadhani.
Na wengine mpaka wakawa wanafunga miezi mitatu mfululizo, nafunga Rajab, wengine wanafunga Shaaban, wengine na Ramadhan. Na mwingine atasema sasa ufungaji huo unatoka wapi bwana? Tumeona Saida Aisha akisema Mtume kafunga sallallahu alaihi wasallam hajakamilishapo mwezi wa mastakmala shahran illa fi Ramadhan, alitimiza mwezi wa Ramadhan. Ziko hadithi mbili na zote ni sahihi. Moja inasema akifunga sana Shaaban na hajaukamilisha mwezi, na nyingine sahihi inasema amefunga mwezi mzima. Kwa hiyo zote hizi pia vile vile zipo. Kwa hiyo wale ambao wanafunga Shaaban ambao tutaelezea hapo mbeleni tena kwa kifupi sana kutokana na hali ya joto, watakaofunga yote ni sawa, ni jambo lililothubutu, na wale watakaofunga kidogo pia ni sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, tunakuona wewe unafunga sana Shaaban, so Shaabani alikuwa akifunga sana, hatukuoni ukishughulika namna hii Rajab. Akasema kwa sababu watu wengi wameshughulishwa na Rajab na Ramadhani, kana kwamba watu wameghafilika na mwezi huu wa Shaaban. Hii inaonesha watu wanatambua umuhimu wa Rajab kwa matendo yote ya kheri pamoja na saumu ndani yake. Maneno yako hivi: Rajab shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah, na huu mwezi wa Rajab una mambo, una miujiza, una makubwa mengi, na mwezi wa Rajab uliheshimiwa hata kabla ya Uislamu. Mwezi wa Rajab una majina 28. Miongoni mwa majina unaitwa Shahrul Asam, mwezi bubu, kwamba Waarabu wakipigana vita, lakini ukiingia mwezi wa Rajab wakistopisha kuipa heshima yake. Lakini Shaaban shahri ni mwezi wa Mtume Muhammad. Hii Rajab ina mambo mengi, japo katika zile orodha arbaatu hurumun, miezi minne mitukufu, Ramadhani haimo wala Shaabani haimo, lakini Ramadhani imepata utukufu kwa matukufu mengi, na hii Shaabani yenyewe imepata utukufu kwa sababu ina matukufu mengi sana sana, huu mwezi wa Shaaban. Na hivi sasa mimi na wewe ndo tupo ndani ya Shaaban. Wallahi ni mwiko tukauacha mwezi wa Shaabani ukapita hivi hivi. Miongoni mwa matukufu yake mwezi mtukufu huu wa Shaaban, kuna matukio ndani yake. Siku hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitakwa afanye muujiza ili watu wapate kumwamini. Iqtarabati saatu wa inshaqqa alqamar. Makafiri wa Maka walimwambia, kama wewe ni mtume kweli, tunataka ule mwezi ushuke kutoka mbinguni, alafu ukishashuka upasuke vipande viwili, kisha baada ya vipande viwili, kipande cha mwanzo kishuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah, na kipande cha pili kiseme wa annaka Muhammadar Rasulullah. Ili ukilifanya sisi tutakuamini, japo hawakumwamini isipokuwa wachache. Alimuuliza mwalimu wake Jibril, hal yumkin, hili jambo ni fatara kubwa, hili linawezekana, hili ni kharikatun lilada, hili si kitu cha kawaida. Akamwambia Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla babako Adam hajaja ulimwenguni hapa, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alizungumza na mwezi kwa miaka 2000 kabla ya kuumbwa Adam, kwamba mwezi uwe chini ya amri yako, we sema Muhammad. Basi Mtume alipotaka vile, mwezi ulishuka na ukapasuka vipande viwili na ukamshuhudia Mtume Muhammad. Hata walikuwepo wasafiri nje ya Maka waliulizwa, ili tukio ni uchawi tu, tumerogwa macho yetu, au uko njiani Syria wapi mliliona? Pia tuliona pia. Ilikuwa ni tukio la dunia nzima. Tukio hili Muislamu lilifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini pia kuna tahlilul qibla.
Kuna mageuzi ya kukibadilisha qibla kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo wakati alivyokuwa Makkah Mukarrama alikuwa akielekea vibla viwili, akiufesi Masjidil Haram yenyewe Maka na Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa huu ni msikiti wa mbali, na huu Masjidul Aqsa una mengi makubwa. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Tulisimuliwa katika safari ya Isra. Safari ya Isra, hizi ni safari mbili. Isra imesimuliwa ndani ya Qur'an, Mi'raj imesimuliwa ndani ya hadithi, na anayepinga Isra amekufuru, kwa sababu hadithul Isra imethubutu ndani ya Qur'an al-Karim. Na Mwenyezi Mungu anasema amemtoa mja wake, asra bi'abdihi lailan, amemtoa mja wake tena usiku. Na hii kumpeleka usiku pia iko sababu. Amemtoa na pia kumpeleka mpaka Palestina iko sababu. Ilikuwa inatosha ampaze pale Maka tu, lakini Uislamu ni mmoja na Waislamu wote ni ndugu, na dini ni moja na sheria ni moja. Na kila siku Mayahudi hawa wanapenda kumbagua bagua Nabii Musa kwamba hahusiani labda na Mtume Muhammad. Sasa kwa maksudi Mwenyezi Mungu kuonesha wana uhusiano, kituo cha mwanzo baada ya Maka, kituo cha mwanzo inda shajarati Musa, kampeleka mpaka Madian. Hapa kakako Musa alivyoua mtu, breki ya mwanzo ni hapa Jordan. Isitoshe na kupeleka mji wao, kampeleka mpaka Palestine. Hapo Palestine Mungu ataka kuonesha huyu ana mahusiano na mitume wengi, kwa sababu mbele ya haya alladhi barakna haulahu, ni mji ambao au msikiti ambao umebarikiwa pembezoni mwake. Baraka gani? Akthar al-anbiya bu'ithu hunaka wadufinu hunaka, wengi walifilia huko na mitume wengi pia walizikiwa huko. Kwa hiyo alipelekwa katika mahusiano, lakini pia mbinguni kuna ihtiyaji. Alipofika mbingu ya sita, falamma jawazahu, alivyompita ndugu yake Musa, qad baka, akamwona Musa analia na akauliza mayubikihi, analia nini huyu? Ambia njoo tumuulize, hebu Musa eleza unalia nini? Akawa anamuonea wivu mtume, na Musa akakiri mbele ya mtume, alitamani aje angalau kuwa maamuma wa Mtume Muhammad. Hii ndio siri ya kupelekwa kule. Subhana alladhi yasra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, mpaka kupelekwa Aqsa libuudihi, msikiti wa mbali. Tumuoneshe alama zetu. Miongoni mwa alama alizoziona, alipandishwa kipando ambao mitume wote ndo wanapanda, kinaitwa Buraq, kinaenda mbio, na alienda kuoneshwa parking yake. Mpaka leo ukiingia mji wa Palestina utaona jiwe limewekewa kibangiri, Lile jiwe lilowekewa kibangiri pale ni kidole cha Sayyidina Jibril, alitoboa jiwe, ile ni parking ya Buraqun Nabesh. Lakini alama zingine alizoziona, alisali pamoja na ndugu zake mitume, tena yeye ni imamu. Lakini pia kuna Kubaatu Miraj, sehemu ambayo ni nje ya msikiti, mkisogea mbele ndo pakupaa alipoondoka na Jibril. Lakini pia aliona ishara nyingi, kuna Sakhratu Sharifa, jiwe tukufu pale, ukifika unaliona pale. Ili jiwe lilivyomuona mtume anaondoka, lenyewe likaanza kuamka juu mpaka usawa wa msikiti. Farakazahu Jibril qadamahu faqala lam tuda. Jibril akaliwekea mguu wake au unyayo wake, akaliambia mambo ni kwa nidhamu, wewe hujaalikwa, aloalikwa ni Mtume Muhammad, unaenda wapi? Basi jiwe bishi lilishuka. Kwani lilishuka mpaka ardhini? Halijafika mpaka ardhini. Ibn Bazar na wengine wanasema lilitua usawa wa msala, halijatua chini kabisa mpaka leo, mpaka leo. Wengine wanasema limetua lakini limesimamia ncha ndogo, wengine wanasema limeganda hewani. Na haya yote ni mahaba ya Mtume, yani jiwe linampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si jiwe tu. Unaona mimbari, Mtume alikuwa na mimbari yake, kiti chake sio kama hii sturi iliyowekewa, ilikuwa kisiki cha mtende. Mama mmoja anamwambia Mtume, mwanangu mimi ni jazar, ni najar, ni fundi seremala, Tunaona makanisa huko Roma wanatengenezewa viti katika mahekalu yao, we ukalie kisiki cha mtende. Hii ni analogi bwana, wacha tukufanyie mambo ya kidigitali. Akamwambia mwanae, chonga kiti kizuri akalie Mtume. Sasa kinachongwa kisiki, kinaondolewa, kikalia kisiki. Zambi gani mnanifanyia? Mnaona na faidi sana, mimi tayari nataka kukaliwa na Mtume mpaka kiyama. Mtume akaja akakibusu kisiki kile, akaambia etmain sakan, tulia, inshallah utakuwa mtende wangu kesho peponi. Kilifurahi kweli kweli. Haya mapenzi ya Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunashindwa na vitu kama hivi? Kwa nini tushindwe jamanini? Sasa Mtume wakati yuko Maka akawa anaelekea msikiti wa Maka na msikiti wa Palestina, vibla viwili. Mwaka wa 13 Hijiria akaenda Madina. Sasa alivyoenda Madina, ikawa msikiti wa Maka kauacha nyuma nyuma ya mgongo wake, anaelekea pale Palestina, msikiti mkubwa ule. Mayahudi wakaanza yale maneno ya hovyo, huyu anajifanya anapenda kutukhilifu, wala tardha anka alyahudu wala nasara, anapenda kutukhilifu huyu, mbona anaelekea kibla chetu, hana lolote. Na manasara nao eti hataki tufanane naye, anaelekea kule. Basi ndo maneno yamezagaa mtaani, hana lolote, hana pa kwenda, anaelekea kule. Ili likawa linamsononesha Mtume, hapendi, hapendi. Akawa anatamani, da, ningepewa amri nikageuka mzima mzima nikaelekea Maka, ningeshukuru kweli kweli. Wakati anasali katika msikiti unaitwa QIBLATEIN Madina, anasali sala ya dhuhur, basi Mtume ile kusema, maana hawa nao hawajambo kwa umbea, wakimwona tu Allahu Akbar, kuja kumchungulia, angalia kaelekea kule kule. Basi Mtume naye akawa anaangalia juu angalau ili asielekee kule. Pale pale ikashuka aya ndani ya sala, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Mpaka mama Aisha asema, du, yani Mola wako Muhammad rabbak anaenda mbio kweli kukuridhisha, yani kitu kidogo tu anataka kukuridhisha. Basi Mtume tushaona unataka uambiwe. Sasa hapo hapo geukia, kwani Mtume naye alichelewa? Yani hajasubiri hata sala iishe, pale pale kageukia Maka na masahaba akageukia. Ndo sababu ya kuitwa Masjidi Qiblatain. Ili ufikiri ndogo, hili kubwa, hili ni kubwa. Wala inna taita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblataka wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'dhu bitabi'in qiblata ba'd. Kila watu hutambia kibla chao, chako hiki. Ufikiri tukio hili lilifanyika lini? Lilifanyika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Shaaban. Ndio maana anasema Shaaban shahari, huu jamani, mwezi wangu. Sio hivyo tu, kuna jambo tukufu kama zaka. Unajua zaka ni kodi ya Mungu, na Mwenyezi Mungu anataka kodi yake jamanini. Yaani kama unalipa TRA, basi na Mungu ana kodi yake kila mwaka, na kaiwekea kiwango maalum. Na kodi ya zaka si khiari, ni amri. Mungu anataka kodi yake na usicheleweshe. Usipompa kodi yake, anakuja kuchukua mali yako bila ya kiwango. Yeye kodi yake ina kiwango, lakini usipompa anakuja kukunyang'anya bila ya kiwango. Na watu wengi wamefirisika kwa sababu hawatoi tozo, hawatoi bando, hawatoi kodi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii zaka inatupa nafuu jamanini, hasa sisi maskini. Hili jambo lilikuja mwezi mtukufu wa Shaaban. Bado utaona mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kuacha upite hivi hivi tu. Lakini mbali ya yote, ukiacha hayo, kuna jambo ambalo linatupa siha njema, jambo la afya, jambo la kufunga saumu. Hili nalo lilianza mwezi wa Shaaban. Hili lilianza Shaaban, lakini wachilia mbali yote, ni mengi tukiyataja hatumalizi, na saa yetu inatukosea kwenda mbio mbio, na leo nitaka nisifike hata kamili, hata kamili, ili yule wa kule nje ya furahi. Lakini mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban, ndani ya Suratu Ahzab kuna aya ya ajabu kweli kweli imeshuka. Hii aya inahusisha kumsalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya yenyewe inasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika yeye Allah Na malaika wake yusalluna ala nabii. Tuje tafsiri nyingine, hakika rais wa Tanzania na mawaziri wake wanaenda nyumbani kwa Sheikh Othman Maiko. Hapo unaona pamekaaje hapo? Wewe unaona kichwa kitavimba, na kama limetangazwa kwenye gazeti basi mpaka mjukuu wangu wa saba Silichani aje kuona hizi habari. Rais na mawaziri wamekuja kwa mtu fulani, wafikiri huyu mtu wa kawaida. Sasa Allah anasema yeye Allah jalla jalal na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad. Na usiniulize walianza kumswalia lini, hapa tutakesha. Ila nakuambia walianza zamani sana na wanaendelea. Alafu ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, sallu alaihi wasallim. Hapa kuna kitu kimezidi, wasallimu taslima. Allah, msalieni na mumpe na salamu. He, tumsalie na tumsalimie. Huku kwa Mwenyezi Mungu hajahusisha kwake salamu, yeye kahusisha kwake sala, bas khalas. Kwa sababu unajua maana ya kusalimiana. Hivi sasa wakati napanda kwenye mimbar nimemwona hapa Sheikh Malenga, basi japo kimya kimya watu wasisikie tumepeana mikono tumesalimiana. Ufikiri kwani tumesalimiana? So tumeachana wiki nzima, karibia mwezi mzima. Watu wanaosalimiana huachana. Sasa Mungu na malaika hawamsalimii mtume kwa sababu hamuachi, muda wote wako naye, la haula wala quwwata. Lakini mimi na wewe tunamuacha. Mara nyingine sala zenyewe hazipo, basi angalau tuwe tunatoa na salamu, kwa sababu naye anarudishiwa roho yake kutujibu salamu. Na mtume nikuambie, pale Maka pale liko jiwe lilimsalimia Mtume Muhammad, basi kila mara kwa mara akipita analinyoshea kidole na hulitaja lile jiwe. Yaani mtume hajalisahau kwa sababu lilimsalimia. Mimi na wewe tukimsalimia hawezi kutusahau Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumsalie na tumsalimie, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya rasulallah. Sambamba na yote sasa, hii sala imekuja aya yake hii mwezi huu wa Shaaban. Tumsalie vipi? Tumsalie mara ngapi? Anakuja Ubay bin Ka'b. Sayyidina Ubay bin Ka'b ni katika wale watu mahiri wa kusoma Qur'an, mabingwa. Hata siku moja Mtume asema, ya Ubay bin Ka'b, Ubay bin Ka'b, lianna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina. Mwenyezi Mungu kaniamrisha nikusomee lam yakuni alladhina kafaru. Sio kwamba imeshuka kwa ajili yake, ilikuwepo, imeshuka kwa mambo mengine, lakini nimeambiwa nikusomee na Mwenyezi Mungu. Ubay akashtuka, walaqad samani ya Rasulullah, unataka uniambie Mungu kanitaja akasema Ubay kijitu kama mie nimetajwa? Angalia watu wanavyopenda kutaja na kuambia walaqad samaka, umetajwa. Basi alilia huyo, nifanye zawadi gani? Mimi nitaka nikusalie. Akamwambia Mtume, nitaka nikusalie robo ya siku yangu nzima. Naweza nikakusalia robo katika masaa 24, piga hesabu robo itakuwa ngapi? Mtume akamwambia inshita au masha, vile unavyotaka sawa. Akaongeza akaambia, lakini Mtume inzidta khair, ukiongeza itakuwa ni kheri. Akaambia basi nikufanyie thuluthi ya masaa yangu yote. Ambia masha, vile unavyotaka, inzidta fi khair, ukiongeza ni bora zaidi. Akaambia au nifanye nusu. Unajua nusu ya masaa 24. Akaambia upendavyo, lakini nzita, ukiongeza kunswalia ni vizuri. Akaambia basi siku nzima ya Rasulullah. Ambia ukiongeza ni bora zaidi. Tena akasema katika muda wote na masaa yote jitahidi kumsalia Mtume Muhammad. Sasa hivi ndio inavyotakiwa. Utamsaliaje Mtume masaa yote? Sasa mara nyingine unaingia kwenye hapo chini kuna vikorokoro vingi vitamu vitamu vya kutiatia, lakini naviacha tuje Ijumaa ijayo, kwa sababu pia tutaendeleza masala kama haya. Lakini niseme tu wito wangu, Shaabani ndio hii. Kuna wengine walianza na ile Rajab, na mwingine sasa hivi yuko taabani, sasa ashaanza kuishiwa nguvu. Mimi niseme kama huwezi kuifunga hii Shaabani yote, basi funga nusu Shaabani, na hiyo nusu iliyobakia usiache ipite hivi hivi, ifungie Jumatatu na Alhamisi, ndio mwezi wa maandalizi. Kwa sisi madaktari wa tiba mbadala tunasema ndio mwezi wa kushtua shtua.
Sio ifike Ramadhani kama nina vidonda vya tumbo vile nitakuwa ninavyo kweli. Hivi sasa hii Shaabani utagundua kama unavyo, utaanza kufanyia maarifa yake mapema. Lakini kihakika Waislamu, leo sijui ni Shaabani 5, sijui ushaanza mwenzangu saumu hizi, basi tukithirishe kwa wingi vitendo vya saumu, vitendo vya kheri, na tujue huu ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la mwisho kabisa, tukifanya sisi mambo kwa sababu ya kumsapoti pia Mtume ni kheri, kwa sababu Mtume alikuwa akisapoti wenzie. Angalia mfano, kuna watu walifunga ule usiku wa Isra wal Mi'raj. Unajua kwa nini walifunga? Si kwamba imesemwa, haijasemwa popote, lakini mwakumbuka lile tukio la Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kamuokoa Nabii Allahi Musa wa ahlaka aduwihi, na akamwangamiza adui wake Firaun. Basi Mtume kuiaidi na kumuunga mkono mwenzie akafunga. Sasa yeye kapelekwa safari ya mbinguni, safari ya miujiza. Sasa sisi, yeye Musa na Mtume, kwetu sisi nani zaidi? Bila shaka Mtume Muhammad ni zaidi kwetu sisi. Ile safari hawezi kwenda kimya kimya na sisi tukatulia, lazima, kwa sababu tumeona yeye husherehekea mambo makubwa makubwa kwa kufunga, kwa sababu miongoni mwa mambo yake alikuwa akifunga siku ya kuzaliwa kwake kama kusherehekea siku ya Nabii Allahi Musa, namna kama hivyo alikuwa akifanya. Na la mwisho kabisa nilitaka kulisahau kwa umuhimu wake ili siliache. Hii Shaabani hii mwenyewe alikuwa akifunga, lakini nisfi Shaaban kuna usiku muhimu ambao huo usiku huo Mwenyezi Mungu anatoa ofa, anawatizama waja wote kwa jicho la rehma. Nisfu Shaabani kuna msamaha wa madhambi maalum Allah anaotoa, isipokuwa watu wawili tu ndo hawatosamehewa, mshirikina na mtu mushahin, mwenye chuki na mwenziwe. Ndo miko ya kuingia hii miezi, yaani hii miezi harakisha sana ule ugomvi wako na mtalaka uishe mapema, ule ugomvi na mfanyabiashara mwenzio uishe, iyofa usiikose. Hii jamanini ni Shaabani tu, na Mtume akasema hii Shaabani pia anapenda kufunga kwa sababu turadhu amalul ibad au turfa'u amalul ibad, matendo yetu yanapandishwa juu. Unajua matendo yetu, mfanyabiashara, sisi ni kama wafanyabiashara. Mfanyabiashara kuna siku anaipenda, unajua siku gani? Ile siku ya mahesabu. Na hizi biashara za kuswali kuna siku zake za mahesabu zinafanyika mara tatu. Kila siku zinafanyika wakati wa asubuhi na jioni, zinapandishwa amali na wanaopandisha ni malaika bila shaka. Lakini pia kila wiki Jumatatu na Alhamisi hesabu zinapanda, mahesabu hayo jamani. Lakini kila mwaka hii ndani ya Shaabani basi matendo yanafanyika na yanapandishwa na yanapanda mpaka fauka sidratil muntaha, mpaka yanafika kwenye mkunazi juu huko. Na Mtume alipokwenda Israsi aliona bwana vitu vinapanda vingine vinashuka. Akauliza Jibril, vitu gani hivi? Asema haya matendo ya waja na haya ni majibu yao. Sasa tufanye biashara kama wafanya biashara, biashara itafanyika mwezi huu. Basi Mtume alipoona biashara itafanyika, haiwezi kufanyika hivi hivi, niongeze na vitu. Unajua hata ukiuza spare unaongeza na karlei na kastata na kabendex, yani hata vitu vingine unajiongeza. Bosi, hata hii nikikufungia dashboard hii nasema hivi kwa sababu mtaa huu watu wa magari sana, nikifanya na hivi itapendeza. Bwana, urembo siutaki, lakini hebu weka tu. Basi matendo yako ya mwaka mzima yaongezee vitu kadha kadha kadha. Yangu ni hayo, tumombe Mungu sote, mimi nanyi atuwafikishe.